Ikiwa vurumai na mahangaiko yake yalimwacha fukara, mkata asiye na mbele wala nyuma. Aliwatupia jicho wanawe waliolala karibu naye. Mangwasha hata hawana habari juu ya yale yaliyokumba eneo zima la matano. Aidha, hawana habari juu ya baba yao. Hicho kilikuwa kitendawili ambacho yeye Mangwasha alihitaji kukitegua. Lakini hata akikitegua, salama itoke wapi? Mume huyo ambaye ni mfano tu wa mume kamwachia madhila yasiyopimika, kamwachia uchochole usio mfano na mashaka yasiyokwisha. Lau kama angalijua aliko, angaliomba jua atokomee kabisa katika uso wa dunia. Wazo hili lilipomjia, alishtuka na kuwaza, kwa nini hajawahi hata siku moja kumwazia binadamu yeyote maovu, sembuse mumewe, mtu aliyekuwa mwandani wake wa karibu, aliyemfariji na kumkinga dhidi ya manyanyaso kazini, akamuhifadhi na kumtunza. Katika mawazo yake alilikemea wazo hilo, lakini kila alipolikemea ndivyo lilivyorudi kwa nguvu zaidi kuiasi nafsi yake. Wazo sasa likamtaka asimtie mumewe akilini tena, amsahau kama vile mtoto anavyosahau titi la mamaye. Alipofikia hatua hii, alijikuta akitetemeka sana. Alitetemeka kama aliyemwagiwa maji ya barafu. Kitete kikamvaa. Mwishowe alifumba macho akaomba. Alimwomba Mungu amwepushie mabaya kokote alikokuwa mumewe. Alimwomba asiruhusu mauti au hatari yoyote kumkaribia. Bado alimhitaji hata ingawa alimtupa kama tambara bovu. Wanawe pia walimhitaji. Bora awe baba mtu tu, wamwite baba. Alipofumbua macho, alivitazama vitu vilivyokuwa mbele yake. Akali tu ya vitu. Hii ndiyo iliyokuwa milki yake na wanawe. Majeruhi wa jamii, fakiri wa kuomba wapita njia. Mangwasha aliwatupia tena wanawe macho. Machozi yalianza kumtiririka njia mbili. Aliwaza jinsi atakavyowalisha siku hii ya Mungu. Akiba ya chakula aliyokuwa nayo iliteketea yote. Hakuwa na muda wa kuokota chochote mle nyumbani ila wanawe hao wawili, Sayore na Kalewa. Alidhani kupoteza vyote bali si watoto wake hao. Hawa ndio waliokuwa milki yake muhimu ulimwenguni. Hawa Alipokumbuka vyeti vyake vya masomo. Alichakura kwa wahaka mkubwa ndani ya mkoba wake. Vidole vilitetemeka, kijasho chembamba kikamtoka. Angefanya nini iwapo navyo pia viliteketea? Vyeti hivyo ndivyo tumaini lake la maisha. Angalau vingeweza kumhakikishia ajira kwenye siku za usoni iwapo Chifu Mshabaha angeamua kumtimua kazini. Aliendelea kuvisaka lakini hakuviona. Mwishowe aliamua kuukung'uta mkoba huo na kumwaga vyote vilivyomo. Kulikuwa na bahasha moja kubwa aliyosheheneza karatasi za kila aina. Zingine zilikuwa zimepiga manjano kwa kuwemo mle miaka mingi, huku macho yakiangaza kama anayesaka hirizi iliyopotea. Alikunjua karatasi hizo moja baada ya nyingine. Alipokuwa akifanya hivyo, alishtuka kuona bahasha moja ndogo nyeupe. Bahasha hiyo ilikuwa imetiwa gundi na kufungwa barabara. Ilihifadhi barua ndani. Barua hiyo iliandikwa jina na anwani ya mumewe. Hakuwa amewahi kuifungua wala kuisoma. Alishangaa bahasha hiyo iliingia vipi mle ndani. Kwa nini Mrima aweke barua yake ndani ya mkoba wake bila kuisoma? Au alisahau alipokwenda zake uhamishoni? Na ilitoka wapi hasa? Mangwasha aliamua kuifungua bahasha liwe liwalo, potelea mbali hata kama haikuwa yake. Mrima mwenyewe alikuwa ameshamtema kama masuo. Barua ile ina maana gani kwake sasa hata akiisoma? Alijaribu kuitatanua ili gundi iachilie ule upepo wa juu wa bahasha, lakini wapi? Gundi ilikazana kumsumbua hadi akaamua kuirarua raruraru bahasha ili mradi aifikie ile barua. Alikuwa mwangalifu asirarue hata hiyo barua aliyotamani sana kuisoma. Aliichomoa akaona ilikunjwa pleto tatu. Aliikunjua huku mikono ikimtetemeka. Vidole vilijaa jasho kwa shauku ya kutaka kujua yaliyoandikwa. Iliandikwa kwa wino mweusi uliokoza. Maandishi yale yalikuwa makubwa. Aliyeandika hakujali kufuata mistari ya ile karatasi aliyotumia. Yaliandikwa pengine na mtu asiyemakinika au aliyekuwa na haraka ya kuupitisha ujumbe. Maandishi yalitoka mashariki yakaelekea kaskazini badala ya magharibi. Wala mwandishi hakujali kuzingatia viakifishi. Isitoshe, alichanganya herufi kubwa na ndogo kama mtoto wa chekechea anayeanza kujifunza kuandika. Ujumbe ulitiririka bila kikomo wala kituo. Ilikuwa mistari mitano iliyomtia Mangwasha kiwewe. Alipatwa na mshtuko. Alianza kulialia. Alisoma mistari ile karibu mara 10. Macho yaliingia kiwi. Akaamua kuitupa mle ndani Mbio. Alikuwa mwingi wa mawazo. Barua hiyo ilimsumbua ikamtia kichefuchefu. Alichungulia macho kama ambaye alitaka imwambie mwandishi ni nani. Haikutiwa sahihi, haikuandikwa jina lolote. Mwandishi hakujulikana, lakini ujumbe ulielewa barabara.
Barabara.
Mangwasha, siku zote hizi ulikuwa unachezeshwa kayamba tu. Ati walisema Osama alikuwa hatari kwa usalama duniani. Kuna Osama kuliko huyu, alijisikia kusema. Alishusha pumzi kwa nguvu, akajiuliza kimoyomoyo kwa nini Mungu aliruhusu moto kumtia kwenye shimo la maangamizi na wanawe. Hata hivyo, aliamini kuwa wakati mwingine Mungu huruhusu mabaya kutokea ili kuwafunza waja. Aidha, alijua kuwa mashaka yanapomkumba mja huwa ni funzo pia, kumtayarisha kuyahimili machungu zaidi ulimwenguni au kumwasa dhidi ya kuabudu uovu. Maovu yanapotendwa na wachache, hata wale wasio na hatia pia hujikuta wamo humo uovuni. Ni mtego wa waliomo na wasiokuwemo. Aidha, ngome inapotekelezwa na
Waovu wachache
walio ngomeni, hawatasalia wale wasio na hatia. Msiba huwaendea wote. La haula, ni furaha iliyoje kwa adui aliye nje ya ngome! Ama kweli moto ule umenitia taflisi, nitaishia kula mande wa wanangu. Huku ndiko kufa kingoto, Mangwasha alijisemea kwa huzuni, lakini akajipa moyo. Miaka huweza kutia ngozi ya mwili makunyanzi, lakini kukosa imani ya kuishi hutia roho makunyanzi. Mangwasha alikuwa na imani ya kuishi. Imani hiyo ikampa uvumilivu na tumaini. Alivifungafunga vile vitu, akawatazama tena wanawe waliolala sakafuni kwenye maabadi yale ya Mungu. Alikumbuka usiku huo alipoingia humo na wanawe kupitia kwa dirisha lililokuwa wazi. Hata alipofaulu, bado alihisi wale watu wanamfuata humo. Hivyo alivunja kitasa cha mlango wa ndani wa chumba kilichotengewa kasisi. Baada ya wao kuingia, aliushindika mlango huku akisaidiwa na wanawe. Aliisukuma meza kubwa iliyokuwa mle hadi kwenye mlango. Alihisi bado mlango huo ungesukumwa kwa urahisi. Alikusanya viti vyote vilivyokuwemo na kuviweka kimoja baada ya kingine juu ya ile meza. Alijua mlango ukisukumwa, bila shaka viti hivyo vingeanguka na kumtahadharisha dhidi ya hatari. Alitandika kanga sakafuni, akawaambia wanawe wapumzike pale. Yeye angethubutu kulala. Alikaa macho. Karibu naye aliweka ubao mfupi uliokuwa mle. Huu angeutumia kujikinga na adui Sauti ya chini. Sasa wakitaka kunimaliza waingie humu. Ninawaombea Mungu kabla ya kunikatakata na wanangu. Humu sitoki ng'o, hata kwa upanga.
Baada ya muda, Mangwasha alisikia
Kelele za watu zikienea kila mahali huko nje. Alitega sikio kujua walichokuwa wakisema. Haikuwa rahisi. Sauti zilipaa na kushuka, wala hakuweza kusikia walisema nini. Alizidi kutega sikio. Aliposikia sauti hafifu za watoto wakilia, alijua hao walikuwa wenziwe. Watu hao walikuwa Waketwa waliofurushwa kutoka mjini Taria kama yeye. Moyo wake sasa ulichangamka. Alijua hayupo pale peke yake na Mungu tu, bali pia Waketwa wenzake. Watu hao walijikusanya chini ya kiambaza cha lile kanisa. Sasa aliwasikia vizuri. Kila mmoja alikuwa akitoa sababu zake za kutimuliwa kutoka makwao. Mangwasha alistaajabu kwamba hakuna hata mmoja aliyejua sababu hasa ya kufurushwa kwao. Yeye alijua yale yaliyokuwa yakiendelea Taria. Hata kama hakuwa mwanasiasa, upepo uliokuwa ukivuma wakati huo ulimfunza machache aliyoshuhudia. Upepo huo uliandamana na chuki. Chuki iliwavaa Wakule, ikawavisha mashauri
na wingi wa stadi.
Yote haya yakaelekezwa kwa Waketwa. Majivuno na magigimo hayo yakasambaa hadi kwa viongozi. Wakasheheni kiburi, wakazua uzushi na kusambaza kwa wenyeji. Kila lililo baya lilielekezwa kwa
Waketwa.
Hata ukame na njaa
Iliposhamiri,
Waketwa
waliandamwa na kumiminwa lawama.
Mvua ya mafuriko iliponyesha na kusomba watu, Waketwa walionyeshewa vidole vya lawama. Hata maradhi sugu ambayo yaliwashinda madaktari yalidhaniwa kuletwa na Waketwa. Takribani kila lililowashinda watu lilisemekana chanzo chake ni Waketwa. Ama kwa hakika, chakani mwa simba halali nguruwe. Cheche hizo za chuki zilifurusha mashavu na shingo za Wakule, wakaiva kwa hasira. Kila walipowaona Waketwa, walitamani kuwatokomeza. Jamii hizi mbili zimekuwa mahasimu tangu jadi. Zamani walizozania mifugo, wakawindana na kupokonyana mifugo. Wakati mmoja ukame ulipozidi, jamii hizi zilipigana ili
kumiliki chemichemi
za maji ya mbuga za kulisha mifugo wao. Leo hii zinaishi katika nchi moja, nchi ya Matuo, lakini bado ni mahasimu wa jadi. Waketwa waliishi katika eneo lao la kiasili Magogoni, nao Wakule walimiliki ardhi yao ya jadi iliyoitwa Muhunyu. Hata hivyo, katika kitovu cha mji mkuu ziliishi jamii mbalimbali. Kitovu hiki kilichokuwa pia makao makuu ya Serikali ya Mtemi kiliitwa Talia. Hapa ndipo walipokuwa na mitaa tofauti tofauti iliyoishi jamii kutoka maeneo mbalimbali. Katika mitaa hii pia uhasama wa jamii hizi mbili ulibainika. Walipigana vijembe, wakazua mabishano kila walipokongamana. Mtaa wa Majuu ndio ulioishi matajiri wa vigogo wa nchi, watu waliosifika kwa mali na hali. Idadi kubwa ya Wakule iliishi hapa. Mtemi pia aliishi hapa. Nayo idadi kubwa ya Waketwa iliishi matabaka ya nchi. Viongozi kutoka katika jamii hii walikuwa wachache sana. Hii ni kutokana na ukiritimba na ubabe wa Wakule waliokuwa wengi serikalini. Mtemi Lesulia alitawala kwa mkono wa chuma. Aghalabu kauli alizotoa zilichukuliwa kama sheria za nchi. Wengi walimwogopa. Mwambasha hakuwa mwanasiasa wala kiongozi wa serikali, lakini alifahamu mengi kuhusu nchi yake. Alitamani sana kuzungumza na baadhi ya viongozi ili amani idumu nchini Matuo, hata kama hakuwa kiongozi serikalini. Alitamani sana kufisha uhasama uliokita mizizi baina ya jamii hizi mbili, lakini nafasi yake ya kijamii haikumruhusu. Je, mwanamke angesikizwa katika jamii hii iliyoshiba ubabe dume? Tena mwanamke asiye na cheo wala fulusi? Tangu lini mwanamke wa kawaida kama yeye akawa na uso wa kuongea na wakuu wenye mamlaka nchini? Alijua hatua hii ni sawa na Sikio ili angalau anase machache yaliyokuwa yakizungumzwa. Aliweza kumsikia mwanamume mmoja akisema, moto ule haukusababishwa na kasoro za umeme. La hasha, moto ulianzishwa na bwanyenye mmoja anayetaka ardhi yetu kwa nguvu. Mtaa wa Matango una nafasi kubwa ambayo haijajengwa. Sasa wanaitaka kwa nguvu. Umejuaje? Una ithibati au ni uzushi tu? Mwanamume mwingine aliyekuwa na sauti nene kama radi aliuliza. Hatuwezi kumwona Bwana Chifu? Lazima anaelewa mambo haya. Ajuza mmoja aliyekaa mbali na wao aliuliza. Wapi? Kwanza huyo ndiye mnafiki mkubwa. Ashapokea mlungula. Ameangalia kando. Ardhi imeshanyakuliwa. Yule mtu mwenye sauti kama radi alisema, kwa nini tusimwone mtemi mwenyewe? Tuunde kamati ili shida hii itatuliwe. Ajuza huyo alishauri. Wewe unajua sana, Mkule yule hatupendi kabisa. Hapa mtaambulia patupu. Itatubidi sasa turejee makwetu Degoni, kule kwa mababu zetu. Shaibu mmoja aliyekuwa akiota moto ili kuondoa kibaridi cha asubuhi alidakia. Subiri kidogo, huko utapata pa kuishi? Pale si petu tena, pana wenyewe. Nani atakupa ardhi hivi hivi ujenge? Petu ni hapa Taria, mtaa wa Matango. Hatuna pengine pa kwenda. Yule mwenye sauti kama radi alipasuka. Aliposema haya, kelele zilianza upya. Wengine walilaani na wengine wakatoa cheche za matusi kwa mtemi na utawala wake. Mangwasha aliwasikiliza kwa huzuni. Laiti wangalivuta fikira zaidi, wangalijua chanzo cha mateso yao. Mangwasha alisema kwa sauti ya chini ili asiwaamshe wanawe. Kelele zilizidi hapo nje ya kanisa. Mwishowe watu walikuwa hawaelewani tena. Wengine walianza kuwalaumu wenzao huku wakiwaita wasaliti. Wengine walidai kuwa wale walionunuliwa na Wakule ili wachome makao yao wenyewe kwa tamaa ya pesa. Baadhi yao hata wakasema kuna waliouza wake zao kwa wakuu ili wapate ajira. Mangwasha aliposikia haya, alihisi mkuki wa moto umemchoma kifuani. Moyo ulimwenda mbio. Alitamani atoke nje ili kukabiliana na lawama hizo zisizokuwa na msingi. Aliwaona watu wale kama jeshi la majeruhi lililokuwa likiramba na kukomoa majeraha tu bila kutafuta tiba. Watanyanyaswa hadi lini? Watabaguliwa na kutengwa mpaka lini? Aliwafananisha Waketwa wenzake na kundi la kondoo lisilokuwa na mchungaji. Kondoo hao wamechapwa viboko, wametawanyika na kukimbilia wasipojua. Waliyemdhania ni kiongozi wao, Lonare, amekuwa akipitia kwenye mitego ya hatari aliyotegewa na Wakule.
Kutokana na mashambulizi ya watu waliotumwa kumwangamiza. Lonare alikuwa mwanasiasa shupavu. Alikuwa mwenye hekima iliyowatia Wakule wa hapa. Alikuwa na ruwaza njema ya kusaidia wenyeji wote wa nchi ya Matuo bila ubaguzi. Katika uchaguzi wa miaka 4 iliyopita, aliandaa maazimio yaliyowavutia wengi, yakapigiwa mfano hata na mataifa ya nje. Wafuasi wake wakaamua kumteua ili agombee kiti cha mtemi. Wakati wa uchaguzi ulipowadia, alitekwa nyara pamoja na vinara wakuu wa chama chake cha kisiasa. Hakuonekana mpaka baada ya uchaguzi. Wafuasi wake walitawanyika, wengine wakamtusi kwa kuwatengeneza katika dakika ya mwisho. Marafiki zake wa karibu walimwita msaliti,
Wakasusia hata kupiga kura. Mtemi Lesulia akachaguliwa bila kupingwa. Mangwasha alishangaa kuona jinsi watu wake walivyokuwa wakilalama badala ya kutafuta suluhu. Yale mazungumzo yao ovyo hayangewasaidia chochote. Maneno ya Lonare yakapiga mwangwi akilini. Nyinyi hamjui kwamba kipindi cha utawala wa Mtemi Lesulia kiko ukingoni? Matatizo ya Waketwa yanaanzia hapo. Huenda baadhi yao walifahamu. Mawasiliano baina ya watawala na wakuu wa nchi kuhusu usajili upya wa wapiga kura katika uchaguzi ujao tayari yalikuwa yameanza. Mangwasha alitaka sana kumwona Lonare. Alijua angefika mahali hapo ili kuwatuliza watu wake waliojawa na ghadhabu. Alifahamu huenda asiyakubali yale aliyotaka kumwambia, lakini hata hivyo atakuwa ameshamwambia. Alielewa fika kwamba minyororo ya kitamaduni iliyokuwepo haingemkubali yeye kuhutubia umati na kuwaambia kuhusu majungu yaliyopikwa na Chifu Mshabaha. Mangwasha alijua kwamba kupita kwa Lonare angekuwa na nafasi ya kuwajulisha
Waketwa yale yaliyokuwa yakiendelea ofisini mwa chifu. Aidha, alifahamu kwamba daima wanawake walipaswa kusikiliza na kutenda, bali si kusikilizwa na kutenda. Lakini lisilo budi hutendwa.
Alikataa kabisa kufikiria juu ya hatima yake kwa sasa. Hakujali kujua kule atakapoanzia maisha yake mapya baada ya kutimuliwa Taria. Alielewa Lonare ni kiongozi wao, hivyo alipaswa kujulishwa mapema kabla ya maji kuzidi unga. Hapo alisita na kufikiria, je, akipuuza nitakalomwambia ataniona mie mwongo tu? Potelea mbali.
Ni ada ya binadamu kufanya kazi ili aweze kulisukuma gurudumu la maisha. Ni adha kuwategemea wengine kukuendeshea maisha. Haijalishi hata kama ingemlazimu kutumia sauti yake kuwatumbuiza au kuwachekesha watu katika kumbi za tafrija, au kutumia mikono yake kupasua mawe na kokoto. Kazi ni kazi, bora imhakikishie tonge mwishoni mwa siku. Aliamini kwamba hata kama angepigwa kalamu, kama wanawe hawangelala njaa. Alifahamu fika kwamba uokoaji wake hauko katika kuficha uovu unaoendelezwa na Chifu Mshabaha, bali upo katika kufichua ukatili unaopangwa na wapinzani wa Lonare. Tangu udogo wake Mangwasha alifunzwa kuandaa uvivu. Uvivu ni njaa ni pacha, uvivu na njaa ni pacha, na anayeshabikia uvivu huishia kuguguna vifuu. Aidha, alifunzwa kujihadhari na vitu vya kupewa. Wazazi waliasa, nguo ya kuomba haisitiri makalio. Alifunzwa kutotumia sifa za kike alizokirimiwa na Muumba kustarehesha wanaume ili kujinufaisha kimaisha. Huku ni kuumbua mwili na tabia. Alihadharishwa kutotegemea mume kila wakati ili kumbeba au kuyakimu maisha yake. Mume huyo akimwondokea ataanguka mwanguko wa mande. Ataanguka mwanguko wa mende. Wala kungwi hakumuhusia kuwa na kinywa cha udanganyifu ili apate kitu. Alielekezwa kutopoteza muda wake kufurahisha walimwengu. Je, ipo haja ya kuifurahisha dunia iliyoshinda kila juhudi za kuipendeza? Mangwasha alielewa kwamba kufanya hivyo ni sawa na kufumbata hewa kwa kiganja cha mkono. Dunia kamwe haifumbatiki wala haibebeki. Wazazi walimuasa Mangwasha kwamba dunia hupiga watu vikumbo, huwachenga na kuwaghilibu wakakosa pa kutia uso, huwapandisha kwenye vidato vya ufanisi na kutumia hila na ila za kila namna, wakajiona bora kuliko malaika. Mwishowe ikawachezesha kama karata, wakajikuta hawana mbele wala nyuma. Huwazeesha na kuwafukarisha, hatimaye wakusukumia kaburini, wakasalia kumbukumbu. Kinachoweza kuishi ni majina yao tu, na haya husahauliwa haraka mno ikiwa hawakuacha chochote cha kukumbukwa walipokuwa hai. Alikumbushwa kila mara kuwa matendo mema ya wanadamu hukumbukwa na kuandikwa kwenye mabuku ya historia. Akaonywa kwamba matendo maovu hayaandikwi tu katika majalada, shajara na mabuku hayo, huhifadhiwa pia kwa muda mrefu ndani ya bogo za watu. Mangwasha alishangaa iwapo watu ambao walimfurusha kutoka katika makazi yake watakumbukwa kwa yale waliyotenda. Lililo muhimu kwake ni mchango mdogo atakaoweza kutoa ili kubadilisha fikra za watu wake. Fikra zilienda mrama, kwani baadhi yao hawakujua kilichowafurusha. Alitaka kulipigia mbizi tatizo lililowakabili. Tayari alikuwa amejihami kwa machache aliyopata hapa na pale katika afisi ya Chifu Mshabaha. Alijua alikabiliwa na kibarua kigumu mbele yake. Hata kama yeye ni mwanamke tu, alitaka shauri kwamba katika unyonge wake atajaribu. Aliamini kwamba afadhali kujaribu kuliko kukaa tu na kufikiria kwamba huwezi kitu. Alielewa kuwa litakuwa jambo ngumu kumfunulia Lonare yaliyo moyoni, lakini haya hayakumtia tumbo joto. Heri nusu ya shari kuliko shari kamili.